Unaitwa nani jina lako?
Kanda mbili.
Hivi mpaka inafikia watu wanakupiga na nai, kikubwa hasa wewe umefanya nini?
Mheshimiwa, nimeiba kipande cha tigiti.
Kipande cha tigiti leo ndo kinataka kikutoe uhai wako? Kama kweli wizi sio mzuri. Wizi ni mbaya sana. Sasa hemu angalia. Leo kipande cha tigiti kinakufanya kuwa hali hiyo. Umejitengenezea maisha gani? Hem, nyanyuka kwanza. Sikiliza nikwambie. Unajua ili swala la wizi sio zuri. Kijana kama wewe unahitajika uwe na ajira yako. Kwa nini usijiandae ukafanya pilika zako ukajiajiri mwenyewe? Sasa hivi kuna kazi nyingi. Kama yeye mazingira yetu ya pwani watu wanaenda baharini, wengine wanalima shamba. Wewe leo unakuwa mwizi inakuwaje? Sasa hiyo ndo faida ya mwizi. Naomba tusikilizane. Huyu leo mimi naona tumsameheni. Kwa hili lililomkuta huyu atakuwa amejifunza kitu. Na endapo kama atarudia tena, mimi natoa ruksa kama mwenyekiti, popote mtakapomuona bwana huyu, pigeni, hata kumuua muweni, kwa sababu mshenzi. Sijui tunaelewana jamani?
Sawa, tumekuelewa mwenyekiti.
Sawa.
Kwa heshima yako lakini.
Najua sawa, nashukuru kwa hilo. Hem, nenda.
Mchezo nini? Kopa.
Mchezo kupa.
Kula mbili.
Ah, na wewe kula mbili kwanza mwanangu.
Da. Poa mwanangu, hiyo. Dabo.
Cheza. Mavi, mavi.
Oya, kadi moja kutoka.
Poa mwanangu, kula mwanangu.
Watu vifinyie kwanza vitu vyenyewe vya kuungaunga. Babu, nimesafiri eh.
Sasa mwanangu mchezo gani huu mwanangu?
Oh, mimi nishasafiri hapa mwanangu, nishakula.
Sasa mbona mchapie mwanangu? Mimi nitakopa unatia mavi, mchezo gani sasa huu?
Mimi nimekula, maana yake wewe umetoa keki kwa mimi nimelamba na nimetoka na nimeshasafiri na hela ndio hizi nachukua mimi.
Poa babu, dude umezingua hapa mwanangu.
Ndio nakwambia hivyo mimi mchezo nishakula. Wewe hapo umetoa keki hapa kwa mimi nimelamba, maana yake nimekula, mimi ndio mchezaji wa kamari na nishakula na nishapotea. Sasa unaniambia nini?
Hivyo.
Dude lirudiwe mwanangu.
Sikiliza.
Ushakuja kama nyosi tumeka pesa unajua.
Sasa si ndio umelewa sio kama yale unataka nini?
Mwanangu una nini? Mbona upo kama hivyo mwanangu? Kumekuta nini kwani?
Ah, wanangu sio poa yani. Nilikatanisha nitawakati hapo kipande cha rodi wanangu, nikutana na kipande cha tigiti. Nikasema ile nijipoze, kumbe msela akaniona. La hiyo ameniunganishia wanangu, sio poa, amenikanda kishenzi.
Uta gani kule na zake zake?
Mimi niambie mimi mwanao unajua mimi mwanao. Mimi siwezi nikakubali unapijika kihivyo mwanangu.
Wasikilizeni wadau. Unajua mpaka sasa hivi kuna kuelekea huko si mtaani hapa tunanuka. Alafu wote si tumetoka maana, watu tunaonekana hatuna maana za maana hatuna. Mimi wanangu kwa staili hii na hili lilotokea. Mimi wanangu kamari naacha, bange naacha, wizi naacha wanangu. Mimi na surrender.
Sasa mwanangu unaachaje mwanangu? Sisi ukiangalia sisi ni wana wa faida unajua.
Unajua leo hajavuta bangi. Wewe mwanangu bangi leo unayo mwanangu tumpe kwanza.
Ila nini mwanangu? Oa au nisikilizeni mwanangu. Jamaa kaongea kitu cha maana kweli mwanangu. Alafu pointi.
Oya wanangu sikilizeni. Mimi wanangu ndo hivyo. Mimi kamari naacha, wizi naacha, bange naacha. Na hivi ninavyozungumza kwa kuwa sina shughuli ya kufanya hapa mjini, mimi narudi shamba. Anayenitaka mimi anifate chimba.
Unajua nini? Huyu mwanetu kashapotea huyu. Huyu kashapotea mwanangu huyu.
Sisi wenyewe tu hapa tumezunguana kwenye kamari hapa, sisi wenyewe tu tumezunguana mwanangu. Unaona? Kaongea pointi mwanangu. Mimi mwenyewe naamsha mwanangu. Sema nini tuache mchongo hiyo.
Sasa mwanangu unaenda wapi? Sasa unaenda wapi sasa mwanangu? Unaenda wapi mwanangu?
Wewe unaye kashapotea hata kula lini utatufuata tu wenyewe hapa mjini. Sema nini? Mimi nakupoza tu buku hapo katumie kuna dakika zako maana unatia kalanda yote shika.
Mwanangu wewe uko una akili.
Hivi Moki, wewe ni mtoto wa aina gani? Eh? Yaani kuondoka tu ndani ya siku 5 tu ndani umeuza huku vitu ambavyo nilivyoviacha kwa sababu gani?
Sasa Bindashi. Vitu vidogo tu na mind Bindashi, vitu vidogo tu na mind wewe sasa.
Bimdashi nini na mahindi nini sasa? Eh? Wewe umeuza TV, deki, radio wote umeuza humu ndani. Hivi wewe una faida gani kwangu?
Sasa Bindashi vitu vingine sio vya kuongea. Hivi vitu vingine vitu vidogo tu hivi.
Vitu vidogo kwa nini? Wakati umenitia shoti unaniambia vitu vidogo. Wewe ungetaka kitu kwangu mimi ungeniambia mwenyewe.
Sasa Bindashi wewe umeondoka hapa wiki moja unaniletea shilingi 10,000. Sasa mimi shilingi 10,000 inanisaidia nini sasa Bindashi?
Hata ukiniambia nimekuachia 10,000 unamaanisha nini? Yaani ina maana unataka kila kitu niwe nakuhudumia mimi? Eh? Wewe unashindwa kwenda kufanya kazi huko. Kazi zipo kibao huko, unashindwa kwenda kufanya ili upate hela.
Sasa mama mimi kazi yenyewe umenitafutia.
Hivi ungesoma hayo yote yangetokea wewe. Si nilikuwa nakwambia uende shule ukawa hutaki wewe. Wewe ulikuwa unategemea nini?
Basi Bindashi tusifike huko basi, kama vipi mimi nikingamuzi nikamalizia mimi nikauze.
Nipate hela mimi nikale nani sasa hivi.
Unaliona hili lilivyokuwa chizi ile?
Mimi nina njaa sasa hivi.
Bado tena nikupe na kingamuzi ukauze. Ondoka bwana.
Basi Midashi usifike huko basi, mambo mengine ya kuongea tukayamaliza mama yangu.
Huna wewe cha kuongea na mimi. Nimekwambia ondoka. Nikiingia ndani, nikirudi hapa ni kama nikikukuta hapa utanitambua.
Mama. Si mama mengine. Ah. Sasa nifukuze mimi niende wapi? Wakati hapa kwetu. Sasa mama na yeye mambo yake hasira hasira. Mambo hasira hasira vitu vidogo tu hivi anakuja kupaniki, vitu vidogo tu na anapaniki. Sasa mimi siondoki hapa. Mimi nakaa hapa hapa.
Wewe.
Sasa Bindashi mambo gani sasa kutoka na panga nje? Wataka kutuzalishana ndio kuniua na panga mwanao.
Yaani kwa jinsi unavyonitia shoti wewe kila siku, nimekuchoka. Hata hilo pia linawezekana.
Sasa mama si yaishe tu mama yangu tu, yaishe tu, ongee yaishe, tuende na mambo mengine. Sasa una
Tuongee huku unaendelea kunitia shoti. Moki, nakupa nafasi nyingine. Endapo hutoacha tabia zako za kijinga, kitakachokukuta utajuta.
Sawa Bindashi, mimi nimekuelewa.
Alafu sitaki kulita mimi bimdashi wewe.
Sawa. Unajua nikwambia kitu mpenzi wangu?
Niambie mpenzi wangu.
Mimi nafikiria tuoane kwa sababu masuala ya kukaa vichochoro mimi nishachoka.
Moki, kweli ndoa?
Mimi ndo naongea ukweli hivi.
Mama yangu. Yaani nina kampani yangu hiyo. Tunachana vijola mpaka mbavuni.
Kwa nini unachanaga naye?
Ah! Uje kuniona? Uliza somaga yote hii. Tunachana kijola mpaka humu. Ndani nina bikini.
Eti.
Sasa hiyo siku mimi ndo nitavaa shela. Hilo shela lo ninalichana kuanzia chini huko mpaka mitaa hii. Nina bonge wigi hili.
Naona katika siku ya sherehe yetu naona utaruka ruka.
Subiri kwanza, hiyo ndoa lini?
Usijali mpenzi wangu. Haya ni mambo ya kuyapanga tu.
Nataka niwe pambe bi harusi, unajua pambe? Na kampani yangu nyuma hiyo ya watu 6.
Usijali mpenzi wangu. Sawa, tutayapanga.
Ah, sawa basi. Acha mimi niondoke nyumbani maana yule mzee sasa hivi kakaa na fimbo yake anaangalia nitatokea upande gani, kusini au mashariki.
Sasa unaondoka hata bila hata kunipiga busi jamani.
Jamani usijali mimi. Bye.
Sasa usijali, subiri kwanza nikuge pesa ya matumizi, sawa?
Kile kijola kishaenda kulipa. Asante.
Haya. Sawa. Hapo nani? Mungekuwa na maana sikutulia nyumbani huko. Siku zote wanawake waliotulia wanawasikiza wazazi wao. Na sio kufanya ujinga kama huu. Nyinyi ni wa kuabutua na kusepa tu.